Ndugu zetu ambao mmekubali kupokea mwaliko huu. Sisi Tuzo za Tamthilia Tanzania kwa kweli hatuna cha kuwalipa. Tunaombea tu kwa Mwenyezi Mungu muendelee kuwa na moyo huo huo, kwa kuwa Tuzo za Tamthilia Tanzania zina lengo la kuhakikisha sekta ya tamthilia nchini inakuwa. Kwa hiyo mnapotuunga mkono na nyinyi mnakuwa sehemu ya harakati hizi kuhakikisha tamthilia inakuwa, lakini pia wadau ambao wanajishughulisha na tamthilia wanapata wanachostahili. Kwanza leo ni kwa ajili ya kutangaza majina ya watu ambao au series ambazo zimekuwa zimechaguliwa na kuingia kwenye kinyang'anyiro, na hii inatokana na kwamba baada ya kufanya uzinduzi tarehe 28 mwezi wa 4, tarehe 28 mwezi wa 8 samahani, kulikuwa na mchakato wa kuhakikisha tunapata tamthilia ambazo zingeweza kuingia na kuingia kwenye kinyang'anyiro. Kwa hiyo kwanza niwaeleze tu kwamba Tuzo za Tamthilia Tanzania tumehakikisha kwamba tuna majaji ambao wanatoka nchi mbalimbali duniani, kwa maana ya kuleta upekee na kuonyesha umuhimu na userious ambao tunao katika kuhakikisha mshindi anayepatikana katika tuzo hizi awe mshindi ambaye anakuwa na sifa ya kuitangaza nchi sehemu nyingine duniani. Wakati tunazindua tulisema kwamba hizi tuzo ni za kipekee kwa sababu kwanza ni mara ya kwanza nchini kufanyika, na hii inatokana na nini? Na kwamba tuliona ipo haja ya kuanzisha hizi tuzo ili kukidhi na kuponya mioyo ya wadau ambao wako kwenye sekta ya tamthilia ya kutotambulika moja kwa moja, kwa sababu tuna tuzo nyingi nchini, hilo lazima tukiri, lakini hizo tuzo kuna eneo bado tuliona ipo haja ya kuliangalia kwa ukubwa. Kuna tuzo za filamu ambazo zinaandaliwa na bodi ya filamu ambazo kwa kweli zilikuwa zinafanya vizuri, lakini kwenye zile tuzo kulikuwa na kategori ya kutafuta, tuseme kipengele cha kutafuta tamthilia bora peke yake. Sasa wale watu ambao wanaifanya ile tamthilia kuwa bora wanakosa nafasi kwa maana ya waongozaji, waandishi na nini. Sasa tukasema kama ni eneo ambalo watu wote wanaangalia kwa ukubwa, kwa maana ya kila siku kwenye majumba yetu watu wanaangalia tamthilia, halafu ambao wanafanya zile tamthilia ziwe bora hawatambuliki. Kwa hiyo tuliona iko haja ya kuja na kitu kama hichi. Sasa mchakato umefanyika kama nilivyowaambia kwamba tulikuwa na majaji ambao tunao ni kutoka kwenye nchi tofauti tofauti duniani, na wanashukuru kutokana na umuhimu wa tuzo hizi, baada ya kueleza kwamba sisi kama Tuzo za Tamthilia Tanzania tunataka tupate tamthilia bora au waigizaji bora wa tamthilia ambao hakutakuwa na mashaka yoyote. Kwa hiyo walitukubalia na kuhakikisha kwamba wanakuja kuwa na sisi. Kwa hiyo tukawa nao na kazi nzuri wameifanya. Kwa hiyo niwashukuru majaji kwa kazi walioifanya, japokuwa kazi ilikuwa ngumu. Ngumu kwa nini? Kwa sababu kwenye hizi tuzo upekee mwingine ni kwamba kuna kipengele cha series au tuzo au tamthilia ambazo zinatoka nje ya nchi zinabadilishwa kwa lugha ya Kiswahili na Watanzania wanaangalia. Sasa pia tuliona hilo ni eneo ambalo tunaweza tukaliangalia vizuri, tukazishindanisha zile tamthilia, alafu zikaja zikaleta manufaa kwa wananchi. Kwa nini? Kwa sababu tunapoangalia tamthilia hizi lazima tuhakikishe lugha ambayo inatumika kama ni Kiswahili, je, ni Kiswahili sanifu, fasaha? Kwa maana kama kitakuwa kinatumika Kiswahili, na tunajua sasa hivi Tanzania ina lengo na mkakati wa kukuza Kiswahili duniani. Sasa Kiswahili kinaposambaa, lazima hata kwenye hizi kazi zinazotoka nje kubadilishwa kwenye lugha ya Kiswahili, basi ziwe zinatumia Kiswahili ambacho ni fasaha, kwa maana ya kutopotosha kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo lengo pia la tuzo hizi ni kuhakikisha kwamba pamoja na kwamba tunafanya jukwaa kubwa kwa maana ya kuhakikisha wadau wananufaika na kufanya kazi na wenzetu nje ya nchi, lakini pia kutangaza lugha ya Kiswahili kwa ufasaha kabisa. Kwa hiyo tuliona ni eneo ambalo tuliangalie, na kwa sababu ni jipya, kulikuwa na challenge mbalimbali ambazo majaji wali experience, na mwisho wa hili zoezi, kwa maana siku ya tuzo yenyewe, majaji wataongea experience au changamoto walioipata na namna gani tunaweza kuja na majawabu yake. Kwa nini? Kwa sababu ni muhimu kuhakikisha tunakuwa na jamii ambayo inajua lugha ya Kiswahili lakini ambayo inajua utamaduni wa nchi yetu. Sasa kwa kusema hayo, kabla sijataja, kwanza ningependa kuwashukuru wadhamini wetu. Kama mnavyoona kuna Tanzania Revenue Authority, yani TRA. TRA wanakuwa ni muhimu kwa nini? Kwa sababu wadau wa sekta ya tamthilia nchini wanaingizia serikali mapato makubwa sana. Sasa lakini kupitia hizi tamthilia ambazo zitakuwa zinaonyeshwa, wenzetu wanazitengeneza, na sisi tunatoa wito kwamba kuna maeneo mengi wanatakiwa wayaangalie. Kwa mfano elimu ya ulipa kodi, unaweza kuwa umetengeneza series ya namna hiyo kwa ajili ya kuhamasisha tu, hata kama sio series nzima au sio tamthilia nzima, lakini at least kwenye zile scene au zile vipengele baadhi ya vipindi ambavyo unaweza kuweka. Kwa nini? Kwa sababu pia ni muhimu kuiunga mkono serikali kuhakikisha mapato yanaongezeka. Kwa hiyo TRA wanaingia hapo kwa maana ya kuona kwamba ni na sisi ni wateja na sisi tuna umuhimu katika kuonyesha kuongeza mapato ya nchi yetu. Kwa hiyo hili ni eneo ambalo waliona sio la kuachia. Nafikiri tunaweza kuja na program mbalimbali kwa ajili ya hilo, lakini tuna Multicable Limited, wenzetu wao wanatengeneza bidhaa za vifaa vya umeme na nini, watakuja kusema wenyewe. Alafu kuna TRC, kama mnavyojua kuna treni mchongoko imekuja juzi na vitu kama hivyo. Kwa nini? Kwa maana ya tunawaleta hawa kwa ajili ya wadau wa sekta ya tamthilia, wawafuate hawa wadau, wasikae wakaona nini hawa watu ni watu ambao makampuni ambayo au mashirika ambayo yako pale yanasubiri. Nendeni kwa ajili ya kuona mnaweza kufanya vipi na kushirikiana nao kwa ajili ya kuhakikisha mnaongeza ubora wa kazi. Kikubwa kabisa katika tuzo hizi tunataka, kwa kuwa tumeona tunaangalia tamthilia nyingi ambazo zinabadilishwa kwenye lugha ya Kiswahili kutoka maeneo mbalimbali duniani, tukasema kwa nini na sisi tu hawa watu wasiangalie hizi tamthilia kwa lugha ya Kiswahili au wakabadilisha hizi tamthilia zinazotoka Tanzania kwa lugha zao wakaangalia, kwa sababu of course ni vizuri kuangalia tamthilia za nje, lakini tunaangalia utamaduni wa nje kwa lugha ya Kiswahili. Kwa maana ya miaka 5 ijayo Tanzania tutapata shida ya uzalendo, au miaka 10 ijayo au 20, kwa sababu watoto wanaangalia sasa hivi, vijana wanaangalia sasa hivi, wanaangalia tamaduni za nje kwa lugha ya Kiswahili, tunawarahisishia. Kwa hiyo lakini na sisi tusiwe sehemu ya kupokea tu, na sisi tutoe, tupeleke. Kwa hiyo nia yetu ni kwamba katika kipindi cha miaka 5 tuwe na tamthilia ambazo zitaweza kuonyeshwa nje ya nchi. Kwa hiyo wadau ambao wanatengeneza tamthilia wapambane kuhakikisha wanaongeza ubora wa kazi ili ziweze kupelekwa nje. Na sisi kwa kushirikiana na Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje, kushirikiana na Afrika Mashariki, kupitia mabalozi mbalimbali walioko nje ya nchi, tutajaribu kutafuta masoko na maeneo mbalimbali kama kweli watafanya kazi ambazo zina ubora wa namna hiyo. Kwa hiyo tuliomba pia Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje watusaidie, na kwa kweli walituelewa. Kwa hiyo tunapoenda kwenye hizi tuzo sio tuzo tu kama ambazo watu wamezoea. Hizi ni tuzo ambazo zina mkakati mkubwa wa kuonyesha kwamba tunafanikiwa kwenye hilo eneo. Sasa baada ya mchakato mkubwa, Nieleze kwanza tulizipataje series. Sisi kwenye hizi tamthilia, kwenye hili tuzo hizi za mwaka huu hatujataka kuonyesha mashindano ya tamthilia ambazo hazijawahi kuonekana au hazionekani. Kwa maana hiyo itarahisisha hata wadau au wananchi wanapoenda kupiga kura au nini, wanajua kitu gani wanachokichagua, kwa sababu wakati mwingine kama kuna tamthilia labda ilikuwa inaonekana labda sehemu nyingine kwenye platform ambazo wananchi wa kawaida hawazifuatilii, inakuwa ngumu sana wakati mwingine mshindi anapopatikana watu wanasema huyo mshindi ametokea wapi? Kwa hiyo sasa tuliwasiliana na wenzetu ambao wanafanya kazi ya kuzionyesha. Tuliwasiliana na DSTV, tukawasiliana na Azam TV, tukawasiliana na wenzetu wa Star Times, tukawaomba kwamba tunahitaji watupe series ambazo wao wanaona kwamba zilikuwa na zimeonyeshwa, kwa sababu wao wanajua kwamba kwenye lile soko lao wanajua series gani au tamthilia gani imeonekana kwa ukubwa kiasi gani. Kwa hiyo baada ya kutupa zile tamthilia tukaziangalia na majaji wakafanya kazi yao. Kwa hiyo sasa ifuatayo sasa tunakuja kwenye majina au kwenye watu au kwenye tamthilia ambazo zimekuja. Kwa hiyo nafikiri tuwe tayari sasa hapo. Kwanza kuna vipengele, kuna kipengele cha kitaalamu kwenye namna nzima ya mchakato huu, kwamba hii utaalamu ni nini? Ni kwamba hatuwezi kuachia mashabiki maeneo ya kitaalamu wachague. Haya maeneo ya kitaalamu yatabaki kwa wataalamu kwa 100%. Kwa hiyo maeneo yenyewe ni kwanza kipengele cha mwongozaji bora. Mwongozaji bora hawezi kutoka kwa nani? Kutoka kwa mtazamaji au mshabiki wa kawaida. Kwa hiyo mwongozaji bora ambao wameingia hapa kuna Lea Mwenda Mseke Kamata kutoka Jua Kali, alafu Azizi Mohamed kutoka tamthilia ya Jia, Rama King kutoka tamthilia ya Bunji, Azizi Mohamed kutoka Huba na Hashim Mbuzini kutoka Siri. Tunakuja kipengele cha pili, picha bora. Kuna Sabri Juma na Fred Feruzi kutoka Dosari, Abna Ondieki Anyang kutoka Jua Kali, Tadeo G David kutoka Jia, Sele Supro kutoka Bunji, Godfrey E Mtamani kutoka Huba. Tunakuja kwenye mswada bora. Kuna Zara Mwangi kutoka Huba, kuna Lea Mwendamseke Jua Kali, Nixon Kagisa Bunji, Zara Mohamed Jia, Sara Kimario Siri. Tamthilia bora muziki. Kuna Switch Group Jua Kali, Aki Mohamed Jia, Switch Studio Bunji, Mbade Kinyo Tactic Music and Gatari Music wa kutoka Huba, Mike Song Toboa Tobo. Tuna tamthilia bora Haiba. Jamani, tunaongea Kiswahili kwa sababu tumesema kwamba ni tamthilia, kazi yetu sisi ni kupromoti Kiswahili. Kwa hiyo tamthilia bora Haiba, Salma Abdalla, Sakina Feruzi, Salma Abdalla kutoka Huba, Sakina Feruzi Dosari, Justin Laurent Jua Kali, Adobe Okole Jia, Hamisa Alfani Mwafrika Bunji. Tamthilia bora usanifu, Rama King Bunji, H House Studio Jua Kali, Takeshi Eduardo Jia, Takeshi Eduardo Siri. Tamthilia bora sauti, Emmanuel Simon Jua Kali, Honorato Joseph Jia, Daudi Ngote Bunji, Bonventure Abongo Huba. Tamthilia bora mapambo athari, Latifa Ali Huba, Haulat Makacha Bunji, Hamis Tarimo Jia, Sakina Hamisi Mshihiri Jua Kali, Husna Ali Dosari. Tamthilia bora Malemba, Radhia Hassani Dosari, Neema Jafari Jia, Mwamvita Suleimani Jua Kali, Clemence Charles Bunji na Abdul Karim Abdalla Uba. Tamthilia bora uhariri, Rama King Bunji, Godfrey E. Mtamani Uba, Selemani Masenga Jua Kali, Obi Kazi Jia, Samuel Amri Siri. Tamthilia bora mafunzo kwa jamii. Nielezee kidogo kwenye hili eneo. Sasa hivi tuna tamthilia bora mafunzo kwa jamii. Kuna Jua Kali, Jia, Bunji, Uba, Siri. Tuna kipengele cha 12, tamthilia bora kutangaza utalii. Ili nizungumzie pia kidogo kuangalia tamthilia zote, kaja kugundua kwamba Jia na Bunji ndio zinaweza kuingia kwenye hiki kipengele. Kwa hiyo kwenye hiki kipengele tuna tamthilia mbili tu peke yake. Kwa hiyo wito kwa wadau sasa wanaoandika, kazi kwenu. Mwakani tunakuja tena na sisi tunachukua hatua hii kwa maana ya tunakaa na Wizara ya Maliasili na Utalii ili tuangalie vizuri, ili tuweze kuweka mazingira kama kuna mambo ambayo hayawawezeshi wadau kufanya kazi zao vizuri, kwa maana kutangaza utalii, kama kuna kitu chochote tuweze kukaa nao kuona tunawezaje kuliweka sawa ili wadau waweze kufanya kazi zao za kutangaza utalii vizuri, lakini pia kuwe na zawadi nono, kwa sababu haiwezekani utangaze utalii alafu usipate kitu. Nia yetu sisi ni kwamba kuwe na kitu kikubwa ambacho kinatolewa. Sawa. Kuna sasa tulisema kuna tamthilia bora unakilishi sauti. Hizo tamthilia za nje ambazo zinaonyeshwa hapa Tanzania. Sasa of course tunasema japokuwa tunaangalia hizo kazi, lakini tunasema kwamba ni muhimu kuangalia za ndani, lakini hizi za nje zimeajiri watu wengi na kuna hela nyingi huko. Sasa haiwezekani kuna mtu anafanya uongozaji, anaongoza watu wafanye kazi vizuri kwenye kunakili sauti alafu